Fundisha USM Alger, bila shaka tayari ana huo uzoefu wa soka la Afrika, lakini kwa upande wa ukanda wetu Afrika ya Mashariki, klabu ya Simba ndio ya kwanza kuja kuifundisha. Ugumu gani pengine anaweza akakutana nao?
Ya kwanza kabla ya yeye mwenyewe binadamu yeyote unapobadilisha mazingira uliyoyazoea, kuna tracking utazipata, kuna changamoto utazipata za kuadapti mazingira. Yeye anatoka kufanya kazi na wachezaji 70% waliopita kwenye academy level, ambapo kule wametatuliwa matatizo yao kutokana na play style yao. Anakuja kwenye ukanda ambao wachezaji anaweza kwenda kwenye timu ya senior kwa kusema ile bila maandalizi ya huku chini, ambapo faida ya maandalizi ya chini kwenye academy level ni kufuta dosari zako, mwalimu akurekebishe katika play style yako.
Yes.
Sasa kwa mujibu wa timu alizopita ikiwemo kufanya kazi national team under 23, under 17 ya Algeria, na zile aina ya timu Belouizdad na nani na nani, zote zina mwendelezo mzuri kutoka kwenye academy. Kwa hiyo wachezaji wanakuja kwenye timu wakiwa na philosophy ya pamoja, wameshafutwa tongotongo tofauti na ukwetu. Kwa hiyo hili litampa changamoto kwenye upokevu wa mbinu zake. Yaani wakati anampa mbinu mtu upokevu utakuwa, kwa sababu akili za sisi wacheza mpira, nikivaa kofia ucheza mpira kabla ya ualimu, kuna muda mnakinzana, huyu mwalimu mimi ananiambia nini? Mbona mimi hapa siku zote napokelea hivi, napiga shuti huku, leo ananiambia ni seti pale. Huu ni mkinzano, si ndivyo, wa kutoka kwa mchezaji kwenda kwa mwalimu, kwa maana ya mbinu. Lakini pia mazingira ya maisha ya kawaida, vyakula na nini, vinaweza vikampa changamoto ambayo hata iadapt. Na faida yake, unapokuwa huna msongo wa mawazo, hauna interference ya akili yako, concentration iko kwenye timu, unaweza ukafanikiwa. Kwa hiyo tatizo la kwanza atakao kukutana nalo ni hilo la kubadili mazingira ya ujumla, kubadili mazingira ya kikazi. Tunasema huwa tunazungumza syllabus ya mcheza mpira inapotoka kwenye kama philosophy, utaondoka wewe hapo utaenda kucheza Manchester United, utaenda kucheza wapi? Asili ya mpira ule uliojifunza kwenye eneo lile utabaki kichwani mwako. Sasa leo atakuja hapa, kuna ndugu zangu ukiacha hao wachache waliopita kwenye academy, mmoja kaibuka ibuka Njombe mji pa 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 pa, umenielewa eh? Alafu kaletwa Simba Sports, alafu mwalimu yuko more professional.
Mwisho wa siku tunaweza tukashuhudia mpwa mabadiliko makubwa pengine kwa aina hiyo ya wachezaji, tunaweza tukaona kitu kipya kutokea kwao.
Yes, kwanza tulikuwa tunazungumza sasa hizi ni soko huru la kugombea namba. La kugombea namba, kila mchezaji lazima ajitume. Wakati huo mwalimu anaainisha kwamba huyu kwenye philosophy yangu ana meet, huyu hawezi kumeet philosophy yangu, akatoa ushauri kwenye kumpa mkono wa kwaheri. Hili tuliitarajie. Lakini sasa kikubwa ni kwenye pointi ambayo ndugu yangu alikuwa anaizungumza hapa kwenye uongozi, management itamback up nani? Itamback up coach, itamback up mchezaji.
Mchezaji
Kwa mfano kwenye scenario ya Chama, kwa jicho la kawaida unaona kwamba wengi walikuwa na back up Chama, si ndivyo? Sio mwalimu, hawaungani na mwalimu.
sio mwalimu.
Ndio maana nakwambia mchezaji, kocha afuate mfumo wa mchezaji, haipo duniani hiyo. Yaani ilikuwa ni dharau kubwa, na kweli mwisho wa siku akaelemewa, akakubali. Ndio hii iliyokuja kwamba ukichukua starting lineup za Simba karibu 10 hazina mabadiliko, haijawahi kutokea kwenye football kabisa. Nini maana yake? Kwamba mwalimu hakuwa huru kwenye choice ya wachezaji, kwamba kuna watu walikuwa labda vinaingia vimemo kwamba acheze fulani bin fulani, haijawahi kuwepo.
Kwenye choice yake.
Kuna misemo yetu sisi makocha, winning team always never change, lakini kuna situation, kuna makadi, sijui kuna injury, kuna kuporomoka kwa kiwango kitakutaka tu ubadilishe squad. Kuna mchezaji ameimprove katika mazoezi mpaka mnaoneana aibu, hadi wenzake wanaona. Ndio maana wapo walimu wa siku za nyuma walikuwa wanafikia pahala kwenye lineup, anaweza kutaka idea ya wachezaji akateua au asiteue, lakini akasema na mimi nataka maoni yenu nyinyi wachezaji, chukueni karatasi hichi, labda watatu watatu wangapi, nipangieni lineup yenu, mimi nina lineup yangu hapa, nipangieni ya kwenu, nione nani anazungumzwa hata na wenzake. Pale mwalimu anaanza kupata focus. Na kwa mfano timu ina watu 30, na maana akigawa katika makundi ya watu watatu watatu bila kujalisha urafiki, kwa sababu ukidelay hapo, mzee Oruma hapo wa kwanza kuniorodhesha nitakuwa mpwa wake.
Muhimu sana.
Tunataka tufanye kazi ya pamoja, taasisi, timu iende.
Ndio.
Uswaiba na ushikaji wakati matokeo sio mazuri tuweke pembeni.
Unaikwa pembeni. Yes.
Lakini mwalimu anachotaka kukitizama, lineup ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, jina gani linaapia mara kwa mara. Na wapo ambao anaweza ku lose confidence asijiorodheshe, si ndivyo?
Ndio mko.
Kabisa.
Uwezo nao lakini ajiweka nyuma nyuma.
Asijiorodheshe yupo. Kwa mwalimu una interpret kitu cha tofauti, unatoa tafsiri ya kitu cha tofauti, huyu hana utayari. Kikawaida ukipewa ile karatasi, kama mimi nacheza kiungo wa juu namba 8, namba 10 au wings, cha kwanza ni kama mimi Tigana na kundi langu nimepewa cha kwanza naenda kwenye position yangu ile namba 8 Tigana atatembea, ndio nakuja huku kwingine.
Jina la kwanza mimi.
Kwa hiyo kwa mwalimu inampa somo sana kwamba kumbe mimi naweza nikawa sina na mtizamo, mimi nina testimonium ya wachezaji waliopangwa na wachezaji yani mchezaji aliyoorodheshwa kwenye mechi otherwise kwa ushauri au shinikizo la kapteni au la wachezaji akaenda kuperform na kuwa shujaa wa timu.
Kutafuta namba zingine, sawa.
Hao chungu mbovu nimekutana.